Na tukitoka maeneo ya Cairo hapa nchini, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amempuuza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na washirika wenzake wa upinzani kutokana na kauli yao ya muhula mmoja wakati wa uzinduzi wa makao makuu mapya ya chama cha DAP Kenya.
Na akitaja kauli hiyo kuwa tishio tu, Profesa Kindiki amesema serikali haitatoa nafasi kwa siasa za kujitafutia umaarufu ila itasalia imara ikiangazia utoaji huduma kwa wananchi.
Giverson Maina ana taarifa kamili.
Kwenye mtaa wa Karen, kaunti ya Nairobi, katika mkutano wa mashauriano na viongozi kutoka kaunti ya Tharaka Nithi.
So usitutishe ati rais a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alimsuta waziwazi mtangulizi wake Rigathi Gachagua kwa madai kuwa serikali ya Kenya Kwanza itahudumu kwa muhula mmoja pekee.
President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets 5, so be it.
Kindiki alisema Gachagua alitepetea katika utekelezaji wa majukumu yake katika kipindi cha miaka miwili iliyopita na sasa ameanza kuchochea umma baada ya kung'atuliwa afisini.
There was somebody in this office, today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement.
Profesa Kindiki amesema kuwa serikali haitayumbishwa katika utekelezaji wa mipango yake na vitisho vya kisiasa.
William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave.
Na bila kumsaza, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema anafaa kuelezea Wakenya alilowatimizia alipohudumu kama makamu wa rais.
Si Kalonzo Musyoka alikuwa vice president? Si ni kama mimi? Yeye alikuwa 5 years under Kibaki. So akifika pale Tharaka Nithi, the people will ask him, when you were vice president, can you give us one project hapa ile ulitusukumia?
Katika kile kilichoonekana kumgusia waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi, Kindiki alisema maafisa wa serikali wanafaa kujiondoa kwanza na kujiunga na upinzani ndiposa waikosoe serikali.
But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible.
Profesa Kindiki aliahidi kufufua miradi yote ya serikali iliyokwama nchini ili kutimiza ahadi zilizotolewa kwa Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Giverson Maina, Darubini.